Laini kanipa mkono. Kata zote 10 mimi sikuwa pingamizi, wananiogopa hatari. Kwa hiyo madiwani wote wa kata zangu za Kilwa Kusini wote wamepita, wananiogopa hatari, mpaka polisi wananiogopa hatari hao.
Ngoja niongeze. Bwege na mimi tunafanana kwa hilo. Lakini nataka niongeze. Nilimuuliza siku moja Bwege, sasa wewe unachoogopa kitu gani? Akaniambia mimi naogopa katiba na sheria. Binadamu simuogopi. Tuko pamoja. Asante.
Mheshimiwa.
Nilonge nisilonge. Sasa sikilizeni. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuwa na uongozi wa mtu. Yaani dereva achaguliwe na yeye, mkurugenzi wa wilaya achaguliwe na yeye, dasi ateuliwe na yeye. Yaani kila binadamu katika nchi hii anawajibika katika kazi zake kwa rais. Mimi sitafanya kazi ya kuwateua madedi, madasi, sijui akina mimi sielewi. Kazi ile ni ya waziri mkuu. Wewe rais, wewe una nguvu gani ya kuteua kila mtu? Siku moja sasa tutakuja kuteuliwa wake zetu. Huwezi kufanya hivyo. Dunia hii mwenye haki ya kusikiliza simu ya mwenzake nani? Lazima tuliondoe hilo. Hamwezi binadamu mkaishi na faragha yenu ikaondolewa, wakati katiba ya nchi hii inasema kila mtu anastahili faragha na awe na siri, asiingiliwe na mtu yoyote. Utawala gani huu ambao unaingilia watu siri zao mpaka mambo ya nyumbani kwao? Utawala gani huu? Halafu watu wengine wanasema tumchague tena, tumchague tena ila kuingilia mpaka chumbani. Halafu watu wengine wanasema tumchague tena, tumchague tena ila kuingilia mpaka chumbani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.